Senior Dave TV.
Kama hata keti sitaongea.
Itabidi uongee.
Ongea.
Yes, pengine mlinitandika niongee. Leo ni siku yako.
Sawa, sikiza ndugu yangu.
Basi simama uniaddress ukiwa umesimama.
Sifai kusimama, lakini naweza simama.
Kama huyu hata keti. Simama.
Kwanza mimi haunijui.
Hata mimi sikujui.
Naitwa Rohi
Naitwa Ruhi.
Marajora.
Rajora.
Mimi ni nduguye Francis.
Nduguye Francis. Wewe ni brother ya Papa.
Mimi ni Papa mdogo na namtaka nyumbani.
Ni yeye first born.
Ndiye mkubwa wangu. Namtaka nyumbani kwa siku ngapi?
Siku 5.
Na siongei sana. Jua venye utafanya kwa siku 5 awe nyumbani.
Hizo siku ni mingi anko.
Acha tumpe siku 5.
Ni mingi.
Maana sheria iko na mkondo wake pia.
Hawakutumia sheria wakinitandika. Na mimi sitatumia sheria.
Kwa nini basi unaniekelea blame na Susan already ashakwambia kwenye yako?
Sasa si wewe ndo sababu yake kukamatwa.
Yeah. Kwa sasa hivi najua mali yako.
Sio mimi, ni makosa yake.
Makosa ya nani?
Umejua ameuza shamba yake?
Ndugu yangu hakuuza shamba.
Unajua
Mliungana kuuza shamba.
Hmm?
Mliungana kuuza shamba.
Tuliungana kuiuza tukiwa na nani?
Wewe hujui mliungana na nani?
Uliniona?
Usiniulize maswali. Nakwambia mimi utanitambua.
Nitakutambua.
Binti yangu, kubishana nawe ni bure.
Siwezi mwachilia hivi hivi.
Binti yake
Leo ni siku yake. Umemletea wageni, watamshughulikia.
Angwana.
Safi kabisa.
Spiriti yake iliingia ndani yangu. Nitadili na wewe kijana.
Spirit ya nani?
Mzee Ya mzee na spiriti yake imeingia ndani yangu.
Hmm?
Na nitadili na wewe.
Mkalameni, mimi naitwa Jumamosi. Wewe kijana ni mdogo sana wewe,
Naitwa Jumamosi.
usitutishie wewe, utaona kile kimleta.
Sasa Bible yangu natupa ya nini?
Yaani karatasi si Bible. Hakuna kitu itakusaidia nayo.
Uta
Sikiliza wewe kijana, sikiliza wewe kijana.
Kwamba
Tumekuja hapa.
nikuja hapa.
Na tutakuja na uzuri na wewe.
Mm.
Sasa nilikwambia ulikuwa naye amekuwa naye.
Mm?
Ulikuwa naye
Nani?
roho ya wangwana utaitambua wewe. Eh, eh. Siku 3 huyu takuwa ameisha huyu.
mpa mingi. Mpe mbili wewe.
Hata mbili ni mingi.
Baba wapo bwana. Mkalameni.
So mnataka nini?
Utaachana na familia yangu au
Si niliachana na familia yako?
umeachana na hiyo kesi?
Si niliachana nayo? Ushainiona huko tena?
Umedeal na mimi vile ulikuwa umeachana.
Ulifanya niachane na familia yako kwa sababu mimi sitaki waganga studio yangu. Na nikaachana nayo. Sasa hii I have many works to do. Hata naona nichokoza.
Wakati nilikwambia uachane naye, wakati mambo huko imeharibika ulikataa. Sasa hivi ushaharibu kila kitu ndio umeachana naye.
Nimeharibu nini?
Ulikuwa unanikula kichwa. Sasa hii ni wakati wangu wa kukula kichwa. Sasa hii mimi na wewe.
Susan, wacha nikuulize swali moja.
Liza,
Mimi sikatai. Uliniambia niachane na baba yako. Ushainiona nimemleta tena? Niachana naye.
siku ya kwanza nilikwambia ulinisikiza.
Mimi sitaki, mimi niliamua na nikaamua nikakwambia familia yako hutawahi niona kwetu tena.
Hukunisikiza. Ngoja. Siku ya kwanza nilikwambia hukunisikiza. Uliendelea.
Ushainiona tena?
Uliendelea.
Because niliangalia nikaona hii story pahali inaelekea ni kwa waganga na mimi singetaka kitu kama hiyo. Mbona unanichokoza?
Wewe ulinichokoza ukiwa wa kwanza.
Mbona unanichokoza?
Kwanza mkanitandika. Hmm?
So umekuja revenge.
Yeah. Hiyo rafiki yako mwambie sijamalizana naye.
Binti yangu, hasira zishanipanda.
Nitapatana na yeye. Hiyo kitambi inamdanganya anakaa kama mwanamke amebeba mimba. Nitamtoka.
Tumwache huyu, wachie wangwana kazi yao.
Nani huyo?
Kwa saa hii namwacha lakini sijamalizana naye.
Wachie wangwana kazi yao.
Be careful. Nilikuwa nataka kuamsha mashetani ushayaamsha.
Mimi najua nasikianga vibaya sana nikiona mtu akinichokoza. Na ule mtu ananichokoza mimi niliachana. Si niliachana na baba yako.
Kati yangu na wewe nani alichokoza mwingine wa kwanza?
Babako si yako, si wewe ndio utafute pesa.
Nani alichokoza mwingine wa kwanza? Mimi nitafute pesa.
Nani mwenye kumtia ndani kwa?
Si hivyo.
Sio mimi, alitiwa ndani na makosa yake.
Dad hakukuwa na uwezo wa kufika kotini. Huyu ndiye alimfikisha huko. Hata hakuwa na hiyo akili ya kufikiria afike huko. Huyu ndiye alimpeleka huko. Alafu sasa amemwacha kwa shida. Mimi nitafute pesa. Misu.
Nimekuambia jina yangu nani?
Kwani unijui?
Mimi naitwa Rohi.
Pesa ni wewe unatafuta, ni wewe utatoa.
Mr. Rohio, wacha nikwambie one thing. Mimi sitaki drama. Mimi nataka muende. Muende police station ama muende rumande, mtoe mzee wenu huko.
Wewe ndio ulimpeleka huko. Wewe utaamka hapo uende huko umtoe. Umrudishe mahali ulimpata.
Sikiliza kijana.
La si hivyo.
Ulifanya mpaka mama yako
Sikiliza kijana.
La si hivyo.
mpaka saa hizi. Ulifanya mpaka your mom mpaka saa hizi sijai mtafutia justice. Kwa sababu nilikuwa naogopa hii ujinga.
Justice ya nini? Justice ya nini? Ulikuwa unamtafutia justice ama ulikuwa unamtafutia shida ingine? Ulikuwa unamuongezea stress? Ulikuwa unamsaidia kivipi? Aya, sasa hivi umemsaidia kivipi kwa kufunga mzee wake? Umemsaidia na nini? Ati unatuitia mapolisi, unatutishia tishia juu uko na connection. Unaweza kuwa na connection serikalini, lakini hata sisi tuko nayo mtaani. Raundini mimi na wewe, na hakuna mtu atakusaidia, na si tafadhali.
Ogopa.
Tutadili na wewe.
Si za kuogopa zimeisha, ni mimi na wewe.
Tutadili na wewe kijana. Nimekupa siku 2 au yameisha. Siku mbili.
So utamtoa au utamtoa au vipi?
Si ujibu swali.
Jesus.
Utamtoa, tafuta hiyo pesa umtoe.
Wacha nikwambie Susan, hata kama ni pesa naweza tafuta, labda nitafute your mom akae vizuri au akae hiyo familia,
Tafuta na umtoe. Anaweza ondoka, haina issue.
lakini pesa za kutoa baba yako.
Huyo ni yeye utatoa, na ni lazima kama unataka kuishi vizuri na amani. Bure tu. Usifikiri yule Susan wa juzi ni wa leo. Umeamsha shetani, utamtoa na si tafadhali.
Mister, ona chambi yako uchi, kwani kunaendaje?
Yes, sir. Nani nguo? Okay.
Unaona,
Anasema tena oga na naoga tena leso tia kirukaruka.
Si umfunike man. So unafanya watu wangu waanze kwenda uchi.
huyu ndio unaita bodyguard wako,
Sasa huyo ndiye security.
sio ni bodyguard wako? Mimi ndio security uko naye.
Sasa mbona umemtoa nguo?
Wacha akae uchi.
Watu wanajionanga wakiwa na pesa wanafikiria like wanaweza fanya vile wanataka.
Tumewapa siku ngapi? Tuletee ndugu yetu. Ndugu yangu lazima arudi.
Ooh, this is funny.
Toka huko. Shinde in the mighty name of Jesus.
Usilie, usilie, usilie.
Shinde in the mighty name of Jesus.
Fanyeni kazi yenu wangwana.
Shinde in the mighty name of Jesus. Shinde in the mighty name of Jesus. Shinde in the mighty name of Jesus.
Watu wana wazimu.
Shinde in the mighty name of Jesus. Shinde in the mighty name of Jesus. Shinde in the mighty name of Jesus.
Toka mangeni ni nani Jumamosi?
Shinde in the mighty name of Jesus. Shinde in the mighty name of Jesus.
Susan, mimi sitaki kuacha. Please, fanya hivi. Babako nitakuletea. Ni sawa?
Lini?
Nitamtafuta, nitamtafuta.
Siku moja, mbili, tano ni mingi.
Nimesema siku 5.
Nakupa siku 2. Bure tu ni wewe next.
Shinde in the mighty name of Jesus.
Kwa hizi takataka zenu.
Shinde in the mighty name of Jesus. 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na nguvu za waganga.
Unaweza mrudisha sasa.
Do this.
2 days. Listen. Susan, sio si, mi sitaki fujo mama, sitaki waganga hapa, sitaki competition. Mi nataka tu Susan kama itawezekana.
Jumamosi karibuni.
Haitawezekana nini?
Usiku huu tunaingia mimi.
Nini?
Mimi ndio nasema sasa, tatutambua nini. Naingia mitini sasa, na hamtatoboa, hamtoboi sasa, ndo nasema mimi ni yule sasa, nguvu simo ndani yangu sasa.
Susan, hakuna haja ya mimi sitaki vita. Sitaki vita kabisa. Mimi nataka nikuahidi. Nitaita huyo ofisa nione kama kuna vile tunaweza fanya. Ndio dada. Sitaki, mimi sitaki maneno. I have a lot of work to do.
Mimi sitaki tafadhali. Mimi waganga nikiona wanaingilia pahali, mimi wanga napotea mbio sana.
Nakupa siku mbili. Siku mbili.
Basi rudisheni huyo kijana yangu vizuri.
Nitafikiria. Mbona watakaa hivyo? Ni ukimwangalia
Hakuna kwa simu ya pasta inaingia hata moja mama.
harakisha. Unafikiria pastor atafanya nini?
Susan, nimekuambia mimi sitaki drama. Tafadhali.
Na sijaanza.
Tafadhali.
Nakupa siku mbili.
Basi mrudishe sawa, mimi nitajaribu.
Siku mbili zikipita, siku mbili zikipita, utajua mama Kabua alizaa wazimu.
We, sasa hizi ni gani?
Siku mbili ziko sawa
Mimi sina shida.
tu.
Rudisha kijana yangu sawa. Rudisha kijana yangu akuwe sawa.
Ango, tumrudishe au tumwache hivyo?
Ndio mimi.
Kaa hivyo, si ndio?
Acha nikwambie, si mmenipea siku mbili. Mimi nitatafuta jinsi atatoka. Sawa.
Siku mbili zipite.
Nirudishie.
Wangwana,
Nimefikiria je ingine anko. Hawa si tunawalipa.
wangwana wako kazi.
Awalipa wamrudishe sawa. Si tuondoke.
Sawa. Binti kashaongea. Ongea na wangwana sasa.
Ongea na wao.
Ongea na wangwana hapo.
Acha nikwambie, mimi sitaki mambo mengi. Sawa. Nirudisheni.
Hiyo ni kitu haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa hizi ni gani bro? Hiyo mimi kichwa inaniuma maana hata hakuna kitu.
Hakunanga kitu ya bure hivi, hujui.
Mababu wakifunga washafunga.
Kwa nini mnafanya mambo? Why are you doing this? Susan, si umeniambia 2 days. Kijana yangu ameumizwa mpaka mkono.
Hajaumia ya kutosha. Ama mubadilishane naye. Unataka hivyo? Mubadilishane naye.
Susan, mimi nakwambia hizi vita nimepatana na mingi. Na mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Tafadhali. Si mmenipea 2 days. Wacha nitafanya juhudi chini. Nitajua vile mimi nitatoka. Lakini sitaki drama sana. Mimi sitaki nikukosee Susan, hatujuani na mimi siwezi weka grudge kwa mtu hatujuani na mtu sikuwahi jua. Because nikiweka grudge hapa naweza kosana na watu wengi sana. Mimi sitaki tukosane. Naomba tu respect you. Hata kama niliingilia familia yenu. But for now, this is not the time to fight. I have a lot of work. Wacha niende nikasaidia watu Susan. Wacha nisaidie watu.
Nikusaidie, umesaidia umekuharibu umeharibu maisha yao.
Sitaki kuanza kukimbizana na watu kwa kichaka. Sitaki kuanza kukimbizana na watu
Kusaidia ni kuweka mtu.
kwa sababu mimi sitaki uchawi. Mimi naomba tu mwachane na mama mimi na mimi nitatafuta baba yako. Hakuna haja ya vita. Mimi sitaki vita tafadhali. Sitaki tuanze kushindana nani yako. Hiyo ni kwa sababu mimi namwamini Mungu na pia yeye anajua namwamini Mungu. Unajua hapo. Ni kweli. There's no need ya fighting. Na pia hawa watu wako tumeongea tafadhali. We solve all this. Na mimi nitajaribu juhudi chini. Aki Susan, kuna mtu nafaa kuokoa. Kuna mtoto nafaa kuokoa. Usiniletee stress mingi. Please of your kindness. Nakuomba.
Basi tumekupa hiyo siku.
Naomba tu tafadhali. Don't do this. Susan, no, I made a mistake. Kuingia katika na familia. But I think today is the last time kuongelea familia yako. Sitawahi ongelea familia yako. Please, usikuje kuhinder all the good work I'm doing to the society. Nianze kuingia kwa kichaka, kimbizana na wachawi. Tafadhali tu. Susan, naomba tu. Aniko, Mimi sitaki vita.
Nakusikia, lakini nimeuliza good work ni kuweka mtu kwa jela. Ndugu yako.
Wacha nikaokoe hao wengine. Alafu nitajua tuzungumza.
Kwa hivyo unaanzia na wao.
Hapana.
Ndio arudi kwetu baadaye.
Si mmenipea 2 days. Mmenipea 2 days. Mimi nimekubali. Tang'ang'ana, I will call that officer tuone vile tunaweza fanya na atatoka. Please. Please. Because mnaweza kufanya hivi mnafanya mazi. Kuna mbio mingi itapotea. Susan, nakuomba tu nikinyenyekea. Sitaki vita. Nimekuwa na hizi vita na mimi mwishowe zilinishinda. Zilifanya hata haniende hasa. Tafadhali. Susan, sitaki vita. You are a winner. Mimi nimekubali. Umenishinda. You are a winner.
Ongea na wangwana, wakikubali kurudisha kijana sawa, wangwana wako hapo. Ongea na wangwana.
Sasa hizi ni gani, mister?
Haiwezekani.
Kwa nini mnataka nianze vita na nyinyi? Mimi sitaki vita tafadhali. Sitaki kujua mko wangapi. Sitaki. Mimi sitaki.
Vita naileta mwenyewe,
Mimi sitaki tafadhali.
naileta mwenyewe vita.
Si wamesema 2 days na nimekubali. Mimi sitaki kuanza kwenda kuwakimbiza kwa hizi vichaka mnataka kujificha. I have a lot of work to do tafadhali. Wachaneni na mimi tafadhali. Stop what you are doing to me.
Enda ushughulikie mzae, umtoe, then kijana wako tutamshughulikia. Nikiona mafano bure tu, hata ukipiga magoti sitakusikiza.
Sawa, endeni basi.
Sina roho.
Just go.
Ukipata mzae nitafute.
Just go.
2 days.
Ndio mimi kijana nanitambua.
Umeonekana mengi yakija kutoka kwa kichaka.
Bora. Mbona Champee anafunguanga mlango? Sasa fungua. Champee.